Ya leo. Mwanadamu ana vipindi saba, lakini mimi nimevigawanya katika majira matatu kwenye utangulizi ili kukupa picha uelewe kile ninachokizungumzia. Mwanadamu ana jana au ana majira yanayoitwa jana kwenye maisha yake ambayo yalishapita. Lakini pia ana leo, alafu pia ana kesho. Wewe jinsi ulivyo ni matokeo ya matumizi yako ya jana. Nizungumze tu haraka. Jinsi ulivyo ni matokeo ya jinsi ulivyoitumia jana yako. Jana ungekuwa mzembe sana, leo ungekuwa uko duni zaidi ya ulivyo. Alafu jana ungekuwa na bidii sana, leo ungekuwa mbali zaidi ya hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo imetengenezwa na jana yako. Halo? Niulize swali. Wangapi ambao wakipewa miaka 5 au 10 kurudi nyuma kuishi tena watakuwa hivi hivi walivyo? Hebu punga mkono. Yaani mtumishi, nikipewa nafasi ya kuishi tena nitakuwa hivi hivi nilivyo. Wangapi wanasema nikipewa nafasi ya kuishi tena nitapungua kiwango cha hapa nilipo? Wangapi wanasema Mungu akinipa hiyo nafasi nitakuwa mbali zaidi ya hapa? Namaanisha nini? Kwamba wote sisi tumecheleweshwa. Ina maana wote sisi jana zetu zimechezewa. Basi hichi ndicho tutakachojifundisha au ndicho tutakachojifunza kwenye wiki hii nzima na kutusaidia kupiga hatua. Naomba ufunike macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa utangulizi huu ambao umeweka kwa watoto wako. Ni kweli wengi tumecheleweshwa.